Ukizungumzia warembo ambao Harmonize ameweza kutoka nao, lakini pia kuna mrembo ambaye yupo naye sasa hivi katika mahusiano, huwezi kuacha kutaja jina la Sishikiki. Sasa Harmonize bwana ameweza kuchanganyikiwa na shepu ya mrembo huyo, na tunaona kwa namna moja ama nyingine, tunaona katika kumbi mbalimbali za starehe, tunaona sehemu mbalimbali, tunaona Harmonize ambako akimpost akiwa anakula bata na vitu kama hivyo. Sasa shepu yake hii wengi wameonekana kuiponda, lakini kwa tunavyomfahamu Harmonize ni mtu anayeipenda sana wanawake wenye mizigo, au sio, kama Kajala. Kutokana na jinsi ambavyo tunaona hata katika ile ngoma ya Single Again aliweza kumtafuta mwanadada ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa anafanana na Kajala, lakini sasa hivi Harmonize tunaona kama amebadilika kidogo. Kabadilika kidogo, yani sasa hivi anataka vipotable, au sio bwana? Nadhani mnanielewa. Anataka vipotable ambavyo kwa namna moja ama nyingine tunaona hata kuna siku moja aliweza kuingia gym na kuweza kumbeba Sishikiki, japo aliweza kuficha sura ya Sishikiki. Alikuwa anambeba, ananyanyuka, yani zilikuwa ni squat, alikuwa anafanya squat. Sasa bwana, wambea bwana huko mjini Instagram wameweza kumjia juu mwanadada huyu. Inasemekana kwamba wamemponda na kusema kwamba hapana, wewe bwana, wewe uko vizuri wala nini. Yani watu siku zote huwa hawakosi cha kusema. Sasa bwana, mimi nakusomea tu comment kwa sababu kwa jinsi ambavyo wenyewe wanasema kwamba wanasema kwamba isingekuwa Uturuki huyu Sishikiki ni nyama yao aliyechangamka. Manake isingekuwa Uturuki, manake Uturuki kama unavyofahamu ni kwamba huwa wanatengeneza shape bandia kwa wanadada ambao wanaenda Uturuki, wanafanya shape, wanafanya surgery na vitu kama hivyo, ni kuweza kuonekana katika muonekano ambao unaweza kuwavutia wanaume, au sio? Na naweza kusema hivyo tu kwa sababu kuna listi ya wadada ambayo pia inasemekana kwamba shape zao zimetokea pale nchini Uturuki. Sasa mmoja akasema kwamba acha kumfananisha nyama yao na vitu vya ajabu. Mwisema unajua wewe okay, ndio nani huyu tena? Huyu dada nimemwangalia leo kwenye ICU ni shape anayo, ila sura hapana. Hiyo pua sasa. Au sio? Kule wanafanya vitu vingi Uturuki mwanadada, au sio? Yani Uturuki bwana, huwa hawabagui, hawachagui, ni pesa yako. Kumbuka hata Zari inasemekana kwamba pia naye pia shape yake kwa kipindi hiki inatokea pale nchini Uturuki. Yani the way walivyomchonga, au sio? Amekaa vile, ila wengine wanaonekana kumponda, wanasema kwamba hajakaa fresh kabisa. Kumbuka huyu ni baby wa Harmonize, au sio? Usifanye masiara kabisa. Yani katika watu ambao Harmonize sasa hivi na wameshika kama roho yake ni huyu Sishikiki. Kwa hiyo tunaona shape hii kwa namna moja ama nyingine imeweza kumchangamsha Harmonize, na nadhani inawezekana pengine labda naye pia anapenda vipotable kama Sishikiki, lakini wengi wamezoea kumpenda Harmonize au wanapendelea kumuona Harmonize akiwa katika mahusiano na mwanadada ambaye kiukweli tunaona mzigo ni kama tembo. Kumbuka yeye anajiita tembo, kama unavyomuona tembo jinsi alivyo, ni mtu anayependa vitu vikubwa, au sio? Vitu vikubwa. Tunaona hata penzi lake na Kajala, tunaona watu wengi sana walikuwa wanazungumza vitu vingi mno, au sio? Na tunaona sasa hivi Harmonize ana furaha kidogo kupata mwanadada ambaye kwa namna moja ama nyingine anampa furaha, au sio? Na pia kuweza kusahau maumivu. Kumbuka anajiita bado yuko single, lakini still tunaona yeye yuko katika mahusiano. Sasa sijajua ni kwa sababu gani unajiita single then yuko katika mahusiano. Anyway, labda pengine atakuwa na rafiki yake, lakini wengi wanamspoti kama ni mpenzi wake huyu Sishikiki. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.